Moja kati ya stori ambazo zina trend sasa hivi ni hii story ya kampuni ya LBL ambayo inajihusisha na biashara za mtandao na imezua gumzo baada ya kuwa na wafuasi wengi na wanaoifuatilia kampuni hii wamekuwa wakizidi kuongezeka siku hadi siku. So kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa Millard Ayo inasema kwamba jeshi la polisi kwa kushirikiana na TCRA na Benki Kuu ya Tanzania wamefanikiwa kuwakamata watu 12 kwa tuhuma za kujihusisha na utapeli kwa njia ya mtandao kupitia kampuni inayofahamika kwa jina moja la Leo Bennett London maarufu kama LBL. Kamanda wa polisi mkoani Morogoro ACP Alex Mkama amesema watu hao wamekamatwa wakiwashawishi watu kujiunga na kampuni hiyo inayoendesha biashara hiyo mtandaoni bila ya kuwa na kibali kutoka Benki Kuu, jambo ambalo ni kosa kisheria, ambapo baadhi yao wamekutwa na vijana zaidi ya 100 wakiwa wamewafungia ndani na kuwapa elimu namna ya kufanya biashara hiyo kwa madai ya kuwapa ajira. Amesema biashara hiyo inachezwa mtandaoni ambapo watu wanatakiwa kutazama video fupi ama video clip ndipo wapate fedha, ambapo wanatakiwa kuwa na kiingilio cha kuanzia shilingi 50,000, 150,000 na 540,000, na kwamba baadhi ya watuhumiwa wamekutwa tayari wamechukua shilingi milioni 20 ambazo tayari zipo katika mtandao na kuwaahidi kuwa watakuwa mabilionea. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limewashikilia watuhumiwa watano akiwemo Gerald Masanya mwenye umri wa miaka 31 ambaye ni meneja wa kampuni ya LBL Mbeya, mkazi wa Nsalaga, Safina Mwamwezi mwenye miaka 23, sekretari mkazi wa Ituha, Eda William mwenye miaka 29, mkazi wa uwanja wa ndege wa zamani, Yohana Mkinda mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Tukuyu, na Macrin Sinkala mwenye miaka 23, mkazi wa Nsalaga, kwa tuhuma za kujihusisha na biashara hiyo hiyo ya upatu mtandaoni bila kuwa na kibali, wakitumia kampuni hiyo ya LBL Mbeya Media Limited. Kwa hiyo hii ndo breaking news kwa sasa hivi, kwa sababu kipindi ambacho LBL inazuka kulikuwa na mivutano mingi sana kwenye mitandao wakidai kwamba hii ni kampuni ambayo sio kama zile ambazo zimepita na vitu vingine kama hiyo. Umetumika utetezi mwingi sana ili kuweza kuona ni namna gani LBL inapata platform, na hilo limefanikiwa. Sasa hakuna taarifa ambazo zili sambaa kwamba kulikuwa kuna utapeli na nini, lakini katika hali tu ya kujiridhisha kutokana na hizi taarifa kuwa na uwiano mkubwa na makampuni kama Kalinda pamoja na makampuni mengine ambayo yaliwahi kuna kampuni inaitwa Pama Fund, watu wamepigwa pigwa sana hela. Kwa hiyo serikali imeona hapana, ngoja tudhibiti hili jambo mapema ili tuone ni namna gani, huenda kama wakijiridhisha, kama wanafanya biashara nzuri wanaweza wakawafungulia, lakini sidhani kwa situation kama hii, maana ni biashara ambazo zinafahamika na trend yake ni kama zile tu ambazo zilikuwepo kama QNet, hizo si Kalinda, si Pama Fund na vitu vingine. Mwisho wa siku unakuta tu mtandao unazima na fedha zako zitakuwa zimepotea. Kwa hiyo naomba maoni yako kwenye sehemu ya comment. Wewe ni mwathirika au una mwathirika kwenye biashara hii? Ni NTV.